Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ubuheri wa afya na Bwana amekuhifadhi. Karibuni katika mfululizo wa masomo ya kesha ya asubuhi kutoka hapa hapa Uinjilisti Studios. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo. Tuombe. Tunasema asante Kristo Yesu kwa wema wako, upendo na rehema zako. Asubuhi hii tena nzuri, tunataka tujifunze kuhusiana na ukuu wako. Tunakuomba katubariki sasa katika jina Yesu Kristo, amina. Julai 16, 2024. Anaonekana mbinguni kwa ajili yetu ndicho kichwa cha somo la siku ya leo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni, hasa alionekana sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9 mstari wa 24. Watu wa Mungu wanapaswa kuielewa mada ya patakatifu vizuri sana. Wote wanahitaji maarifa kwa ajili yao wenyewe ya nafasi ya kazi ya kuhani wao mkuu. Kazi ya Kristo ya kuomba kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu ni muhimu kwa mpango wa wokovu, kama vile kifo chake msalabani. Kwa kifo chake alianza ile kazi ambayo baada ya ufufuo wake alipaa ili kukamilisha mbinguni. Tunalazimika kuingia kwa imani ndani ya pazia alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Waebrania 6 mstari wa 20. Nuru kutoka kwenye msalaba wa Calvary imeakisiwa pale. Pale tunaweza kupata utambuzi sahihi wa mafumbo ya ukombozi. Wokovu wa mwanadamu unakamilishwa kwa gharama ya mbinguni isiyo na kikomo. Sadaka iliyotolewa inatosha kulipa madai mapana zaidi ya sheria ya Mungu iliyovunjwa. Yesu amefungua njia ya kukielekea kiti cha enzi cha Baba, na kwa njia ya upatanisho wake hitaji la kweli la wote wanaomjia kwa imani linaweza kuwasilishwa mbele za Mungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mithali 28 mstari wa 13. Ikiwa wale wanaoficha kutoa udhuru kwa makosa yao wangeweza kuona jinsi shetani anavyofurahia juu yao, jinsi anavyomdhihaki Kristo na malaika watakatifu kwa utendaji wao, wangefanya haraka kuziungama dhambi zao na kuzitupilia mbali. Kupitia kasoro katika tabia, shetani anafanya kazi ili kupata udhibiti wa akili yote, na anajua kwamba kasoro hizi zikitukuzwa atafanikiwa. Kwa hiyo daima anatafuta kuwadanganya wafuasi wa Kristo kwa ujanja wake wa kufisha ambao hauwezekani kwao kuushinda. Lakini Yesu anasihi kwa niaba yao kwa makovu ya majeraha ya mikono yake, mikono yake miwili iliyochubuliwa. Na anatangaza kwa wote ambao wangemfuata yeye, neema yangu yatosha. Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 9. Hebu basi wasiwepo wale wote watakaochukuliwa kwa mapungufu yao hayawezi kuondolewa. Mungu atatoa imani na neema ili kuyashinda. Nikutakie siku njema unapoendelea kutafakari ujumbe huu makini. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, ukatubariki sasa na siku nzima hii ikawe mikononi mwako katika Kristo Yesu. Amina. Ndugu, hakikisha kwamba una subscribe, kucomment, lakini zaidi una share kwa wengine ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.